Is this your expectation? Ulikuwa unajenga nyumba kama hii ama kuna vile ambavyo pesa yako imeenda?
Hii ni kama pesa yangu imeenda. This is not what I was expecting.
Mom, don't say that.
My God.
It's beautiful.
Yeah.
Ni kama pesa yako imeenda. E bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you once again kwa ile support mambo nazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika. For that reason, lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Nyuma ya kamera director wa nguvu anajulikana kama Mwijaku ama sometimes unaweza muita Shingapi, lakini official name anajulikana kama Repi Pola. So leo ni siku fulani ambayo tumekuja kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vulai. Director ananiambia ni vulai. Sijui maana ya vulai kwa Kiluhya ni mambo yapi yale, lakini natumai kwamba ni mambo vulai inamaanishaje? Kitu mzuri. So guys, tumetumia gari aina ya Bolt katuleta maeneo hapa, tunaenda kuangalia kwa Atieno, right? Alafu tujue mambo inakuwaje. Director njoo hapa. Director njoo hapa. Kuna wale wanashindwa jamani, mlijuajuaje hapa? Hapa ni kwake. Alikuwa amenunua naitwaje, shamba na wakajenga, lakini nyumba alikuwa anajenga hajui nyumba ilikuwa inajengwa kwa njia aina gani. Alright, gari langu ndilo lile pale. Sehemu nyingine tulikuwa tushafika tukafanya moja mbili, tukahakikisha kwamba kila kitu kiko salama pale nje, tusije tukamaliza, au sio? Director, watu ndani pale tusikie inakuaje. Malkia mwenyewe na bintie, hasira mnayo, kwa nini mnakasirika jamani? You look so low. Mko salama?
Yeah.
Mmekasirika zaidi ya kukasirika.
Hujakasirika.
Yeah.
Ni mood eh?
Ni mood.
Okay.
My mom is fine.
Your mom is fine. But usu iseme kwamba ako fine, unajua ile siku ambayo tulipatana mara ya kwanza alikuwa na furaha kabisa.
Pia leo we hope that atakuwa na
Ama ni kuchoka kidogo.
Yeah.
furaha. Oh.
Linda.
Ah, yeah.
My name.
So leo tunaingia kwenu kabisa yani.
Karibu kwetu.
Karibuni, karibuni.
Okay.
Yes.
Ulisema upendi kukalisha babako nyumbani. Na ukipata babako alienda akakasirika je? Na vile mama yupo mbali?
Akasirika kwa nini? Akasirika.
Tunajua wanaume wanaweza kasirika sometimes. Nani atampikia?
Sometimes hata dada hataki ni ananifungia the gate. Sasa yeah, anaelewa tu.
Unashtua mzazi, unashtua mamako, mpaka anashinda jamani, wewe anaongea nini? Eh?
Nimemwambia kila kitu hapo kwa mali tulikuwa tumelala.
Yeah.
I told her everything.
So kila kitu mnafanana jamani.
Yeah, she's my blood.
Thank you.
Wanafanana?
Thank you.
She's my blood. Wow.
And yeah, huku ndo kwetu. Yes.
Hii shamba ulishika na pesa ngapi mami? Ulinunua pesa ngapi?
Ni shamba nilinunua wakati hazikuwa juu sana, ili niliweza kupata na 4M.
4 million.
Yeah.
Hey, that's a lot of money.
Not really.
But unajua nyinyi watu wa euro pale.
Unajua, na
Eh? Ukiconvert kwanza euro moja I think ni 160 something.
yeah, for sure.
Hii kidi ya Kenya ni pesa mengi, lakini ukienda pale kwa bureau huko airport unalima kweli kweli.
Yeah. Ni kweli. Yes. Tuko hapa.
We are home.
Tushafika.
Yeah, tumefika.
Sasa naye atatufungulia jamani, ama geti alijafungwa.
Tuko na bell na pia we check the gate.
Okay. Tushaonekana. Ndio ile CCTV pale inatumulika vizuri. Kama hapo kwenye nyumba ama hakuna stima. Eh?
Karibuni.
Ulisema nyumba ulijenga lakini hujaiona.
Mom, welcome home.
Hii nyumba ilijengwa kama niko nje.
So is this your expectation? Ulikuwa unajenga nyumba kama hii ama kuna vile ambavyo pesa yako imeenda?
Hii ni kama pesa yangu imeenda. This is not what I was expecting.
Mom, don't say that.
My God.
It's beautiful.
Yeah.
Ni kama pesa yako imeenda.
Hapa.
Eh?
Hapana.
Director jamani, tusije tukaingia kwa nyumba mwanzo, lakini naona mzee yupo. Kuna zile viatu ni za mzee, si ndio?
Yeah.
I'm happy. Nguo zake ndizo zile.
Probably he's around.
Naona nguo za ni kama ana mtu jamani. Ni mtu mzuri kabisa. So Mayo anasema pesa ni kama imeenda.
Hapa ni kama pesa imeenda. Hapa ni kama pesa imeenda.
Because if your daughter does not sleep here,
Unamaanisha kwamba ile ama kile kiasi cha pesa ambacho ulikuwa umetuma inafaa, nyumba inafaa kuwa kubwa ya hii.
Inafaa kuwa kubwa ya hii. I just don't think I like whatever I'm seeing. The compound is too small.
I think this is 50 by 80 if I'm not wrong.
Yeah, inakaa 50 by 80.
Yeah. Ndio. Shamba ulinunua 4 million.
Yeah.
Ulikuwa wakati ilikuwa inanunuliwa?
No, sikuwa. Nilikuwa natuma pesa.
Mzee.
Yeah, ni mzee.
Okay. Tupite pite nje kwanza tuangalie nyumba.
Tupite pite. Yeah.
I think this is 50 by 80 if I'm not wrong.
Inakaa 50 by 80. It's not that big.
Uzuri ni kwamba I think tutapata mzee.
you still want to check?
Acha tuangalie sababu mama anashtuka anasema kiasi cha hela ambacho alikuwa ametuma ifai kujenga nyumba kama hii, lakini naona bado ni kama anaiendeleza.
Yeah, hata kama sio hivi. Ile pesa nimetuma ni nyingi. I don't think kama
Director,
inafaa kwa hivi.
Mrs. Atieno anasema jamani, hayuko comfortable na ile hela ambayo alikuwa ametuma hapa. Nyumba inafaa kuwa kali zaidi ya hiyo. CCTV kila sehemu jamani, atatuona atupige rungu.
Yeah.
Mzee is very clean. Unaona vile compound ni safi mama? It's very clean. Yuapenda usafi kabisa.
Compound ni safi lakini hapana.
Yuapenda usafi. Ni kama alikuwa amefanya fanya usafi akaamua kuacha milango iwe wazi kidogo. Nice. Gari lako hili hapa, sio?
Kabisa.
Nice. So umesemaje? Mzee anapiga sherehe. Hii ni nyama choma, hii ni mbuzi choma hii.
Nakichoma ama anachoma mtura.
Huyu apenda chakula huyo. Anaishi maisha London. So umesemaje mama? Uko sawa na hii nyumba?
Hapana, siko sawa kabisa.
So uko na kesi na yeye, si sisi.
Of course si nyinyi.
Tunaweza fika hapa iwe ni kesi.
Iwe ni kesi, hapana, si nyinyi, nyinyi hamna kesi.
Okay.
Nitaka tu capture the moment. Wewe huwezi kuwa, hamwezi kuwa na kesi kabisa.
Thank you.
Yeah.
I wish your moment ikuwe safi, iwe shwari, isije ikaleta eh?
Yeah, for sure.
Eh?
It should, lakini vile nimeingia tu nimeona mambo yako hivi. No, no, no.
Kuna vile ambavyo unafeel
Alafu sasa vile pia tulilala pale nikapata story. Si unaona hata sijachangamka leo.
By the way, mlienda mkalala wapi jamani?
Mahali tu. Mahali tu ndio tupige story na my daughter.
Namba ambayo ulinipea direct calls haikuwa inaingia. Ama uliamua kupumzika kwanza kidogo?
Niliona nipumzike kwanza. Ya, nikuje kama angalau niko na some strength, yeah. Because somehow kuna vile nilikuwa na expect, already I knew things are not right. So nikasema wacha nitulie kwanza nisikuje na mioto mingi sana. Yes.
Haya, kuna maji pale, ukiwa na moto tutaizima. Haya, tuongoze kwenye nyumba yenu pale. Nakaa kuna mtoto mdogo hapa, ama hii ni ya kitambo sana.
Yeah. Sijui mimi sasa sijakuwa hapa kwa muda mrefu mimi.
Linda, hapa ndo nasema ulali kabisa.
Eh?
Hata sijui kama wenyewe wako kweli. Let me check.
Eh. Angalia. Huku kukoje?
Welcome home.
Oh, thank you, daughter. Thank you, daughter.
You're welcome. Hi guys, mommy is home.
Thank you.
Ni kama hakuna mtu jamani.
Yaani pamenyamaza. Hata sidhani kama kuna mtu hapa mama.
Ah.
Karibu nyumbani.
Alikuwa amekaa tu hapo.
This is your beautiful house.
Oh.
Director, Mzae anapenda kukaa pale ama kila kitu kingine?
Ah.
No, this is my dad's. Hata hii ni
Hii ndio favorite yake, ni kama anapenda kukaa hii sitting, hii position, sorry.
yeah.
Okay. Nice to be home.
Ah.
Utatuombea ndo tukague nyumba ama mko salama?
Welcome, guys.
Ama tuingie tu.
Hapa sasa.
Unajua mama hajaingia kwa nyumba yake for a quite long time. At least ni vizuri tuanze kwa maombi. Tuombe mami. Linda, tuombe.
Okay, let's believe and pray.
Tukaribia, karibia, karibia mama.
Our Heavenly Father, we come before you this time, oh God. We thank you for this beautiful day that have given into us, oh God. We do not take this day for granted. We dedicate this day into your able hands, oh God. May you be with us. May you protect us, oh God. I pray and believe in Jesus' mighty name.
Amen. Well.
Thank you. You want water? Karibu kwetu. Yes. Nataka tupe maji ama what will you have since you are a mgeni here?
Mi ni mgeni lakini umesema haupo hapa.
Hata sijui kama kuna watu huku kweli.
Lakini ukinipa maji kwenye glasi nitasema asante.
Sawa.
Mama, unasemaje wewe? Unakaa umejaa wasiwasi kidogo.
Ah. Ah. Siwezi sema niko sawa. Siwezi, yeah, for sure siko sawa.
Kulingana na uso wako naweza soma hasira. Hasira ipo kwenye uso wako kabisa.
Siko sawa kabisa.
Thank you.
Karibu, mom. What do you want? Are you okay?
Ah, Samora.
Okay.
Nimengoja niambiwe karibu kwenye kiti.
Hey.
Ama mzee kama hayupo hatuwezi keti kabisa.
Hey. Hapa. Wacha tuambie, wacha waambie.
Ah, Jaka, unangoja nikwambie karibu.
Nangoja karibu jamani.
Ndiye anatukaribisha.
You can have a seat there, mom. Have a seat. Nyumba ni yako.
Oh, thank you, daughter. Ewe. Wow, okay. Ah, yeah.
Uko disturbed sana.
Yeah, I'm very much disturbed. Hata nasikia kichwa kinauma, but I know it shall be well. It shall be well.
Pole, mambo sometimes unajua yanaenda kinyume na matarajio, vile ambavyo maybe umetoka pale ulikuwa unatarajia kitu fulani, lakini sisemi kitu.
Yeah, that's life anyway. Wakati mwingine kinaweza kukukalia vibaya. But I thank God we are alive anyway. We are alive.
Lakini vizuri, mi naona mzee ametunza nyumba vizuri kabisa.
Ah.
Naona kila mahali safi kabisa, na msichana wako hapa anasema mzee alimfukuza. Direct unaweza tuwashia light ama hakuna stima?
Yeah.
Hebu jaribu uangalie. Angalau tuonekane weupe kama eh?
Huko leo kuna stima kweli?
Hakuna stima.
Kuna stima, imagine.
Oh.
Okay.
So welcome home. Yes, huku ndo kwetu.
Okay.
Yes.
Tutapataje mzee? Babako tutampataje?
Let me check if he's
Why is your sister, ninaweza sema ni sister yako ama ni sister in love ama nisemaje?
the adopted sis. Yeah, she's like my sister.
Yeye ako wapi?
I don't know. Leo alikuwa anafaa akuwe home, but I don't know. Let me check him.
Kidogo niulize.
Yeah.
Like babako mzazi alikufukuza nyumbani akabaki na yule ambaye ni wa kuletwa na mamako mzazi?
Yes. My adopted sister. But we've been treating her like a,
Like your blood sister.
yeah, like my real sister, and mama akituma do, I am sure anatumanga for catering all of us. But sometimes I don't know what happens. 'Cause as for me, nimekuwa nikistruggle a lot, a lot, and sijui ni nini huwa inaendelea, 'cause mostly dad ananikatazanga nisikuje. Sometimes unapata gate imefungwa. So I don't know.
I thank God hakuna CCTV sasa hivi because kama stima hamna ama mko na backup? Kuna solar?
Of course.
Kuna solar? Basi mzee anatuona tu tukiwa hapa kabisa.
Ai, not really.
Eh?
Ashindangi hapo. I know my dad very well. Ashindangi hapo.
Apendangi kukaa hapa. Okay.
But sasa hata sijui kama hiyo solar inafanya anyways. Yes.
Mom. So, the adopted sister sasa ndo anaishi na mzee kwa hiyo nyumba.
Adopted daughter.
Hauogopi?
To me, my daughter.
Ah, sorry. Yeah, Ni sisa ya yule samahani kidogo.
Yeah, for sure, yeah.
Hauogopi?
Ah, sasa nitaogopa aje because wakati nilimchukua by the way akiwa mdogo.
Alikuwa miaka kama ngapi?
Na mimi alikuwa mdogo, I think she was around
Yes.
Yeah,
Si mdogo sana.
si mdogo sana. But si kuogopa because mi nimekuwa nikiwa treat the same. Yeah, because wakati sasa nilimchukua alikuwa na mambo tu mengi tu. Alikuwa mkubwa, yes, si ni mkubwa. Sio in the about. So kulingana na shida ambazo alipitia, mambo aliyapitia, so nikaona wacha nimsaidie, nikamchukua kama my real daughter.
Okay.
Yeah, so hakuna uoga nimekuwa na until now nasikia mambo ambayo hayapendezi kabisa. Yeah, sure.
Ni vizuri umesema tukuje tu capture the beautiful moments ukija kwako. So ni vizuri tungetembea sisi pia tuangalie jamani mandhari ya nyumba yakoje, sababu sasa si umeamua tu capture kila kitu.
Of course. Yeah.
We go and check if they are inside or something. Let me go check kwa
Yeah, for sure, for sure.
Tutaenda wote ndio itakuwa vizuri.
Okay, yeah.
Okay,
Yes.
Ndio pia.
I think daddy atakuwa maybe ako kwa room yake.
Okay.